Mimi ni MUFWABULE Ruhekenya Bienfait, chef de groupement wa Katala wa collectivité chefferie ya Bavira. Shida yenyeko mu groupement yangu ya Katala, mimi na shirika ni juu ya mauaji. Alikujaka busiku na saa 5:30 ya usiku na watu bawili wa masilaha pamoja na yeye njo watatu. Akafungulisha milango, hakuna mwenye alifunguaka, na mwenye alituponyeshaka ni jeshi mwenye napangisha pale kunyumba. Wakati balitokee uwifwa, jeshi akasikia ile nani ya kufungulisha, akapita na lamuka, akawauliza, "Mnataka nini hapa?" "Oh, tunataka kuona bale batu ba milango mbili tuwaone." Jeshi akabauliza, "Asubuhi mulikuwa wapi? Na mchana yote mulikuwa wapi?" Jeshi akamwambia, "Rudi haraka." Basi jeshi bakakana bafukuza, bakapita wanaenda. Bale babwana bawili ba silaha bakamwambia shirika, "Tulikwambia tukuye mapema ukakatala. Angalia sasa shida yenye tulikuta sasa." Na ndio gisi balendaka na sie siku ya tatu tukapita tunaenda ku bureau de kumushtaki. Basi ma 17h bakamkamata bakampeleka kule. Basi vendredi tukaenda samba. Après tulienda samba kule OPG wa bureau de akatuambia kama yeye alikatala hata samba na mimi, eti mimi niko shefu wake. Sasa OPG akamwambia, "Sasa kama iko shefu wako, jua nini ulimpelekeaka batu ya silaha sasa kule kunyumba juu ya nini?" Basi akaanza kujidéfendre eti yeye hakukuwa pale. Mais ilikuwa wazi, bibi yangu alimuonaka, alifungulaka dirisha na matala zilikuwa zinawaka, akamwona shirika. Basi ndio shida zenye niko nazo hapa papa. Tutakufa na yeye nini? Yeye iko bako Balizi Bafuliru, sie tuko Bavira, tutafia nini? Hakuna kitu. Mimi kwanza sikukuwa na information kama Romain alitembelea mu groupement yangu, sijui alienda fanza nini, sijui kabisa. Shirika ni mtu simple parce que nishamwandikia barua ya kumnani ya kumsuspendre, simjui tena shirika kwa leo. Watu wangu, ujumbe yenye mimi ninabatolea ni kuambia tu niko natafuta mwingine kapita mwenye nitatia pale tu. Siwezi ikala na mtu wa kuniletea masilaha wa kuniua mimi.